Iwe kwenu pendo pamoja imani, hizo kwetu ndizo tunu tupitapo duniani. Nasi tena fununu ni jambo parokiani. Hongera paroko wetu kwa miaka ya utume. Twende tusome Zaburi sura ya 15. Mtu mtenda mazuri mwenye kweli ya maneno. Huyo mgeni mzuri Bwana kampa mkono. Leo enenda kwa haki tena kwa ukamilifu. Kwa Injili ya Mathayo sura ya 15, ni mama Mkananayo imani yenye mfano. Kwa imani ya mioyo wanalishwa mkutano. Kwenye basi la imani kamwe Deo usishuke. Nayo Injili ya Luka sura ya 15, mwana aliyetoweka kaleta mvurugano. Kawaza na kuondoka hakuwaza mara tano. Twakosa hapa na pale, Deo tuvumiliane. Yesu mzabibu kweli tupendane aagiza. Ni maagizo kamili na tena ya kupendeza. Kupenda hakuna bili, tupende bila mkuza. Yohane 15, Deo twakupenda sana. Na Matendo ya Mitume sura ya 15, wote twende tuisome tuyaone mabishano. Hekima na isimame pale penye mivutano. Deo twakutegemea pale penye tofauti. Kwa Wakorinto wa kwanza Paulo anaandika, imani aitangaza fumbo tukalikumbuka. Yesu kufa aeleza, pia Yesu kufufuka. Deo usije yumbishwa, Yesu atarudi tena. Kuhusu 15 machache tumeyaleta. Ni miaka 15 ndugu yetu umepita. Umeshinda mashindano leo mpaka mafuta. Pongezi kwako paroko, umetenda kwa unyofu. Mungu muhifadhi Deo, yeye kakukimbilia. Amekataa vile ongongingo pia nabia. Yukwako jana na leo, wewe muongoze njia. Walo akali alifu agano alo ingia. Muepushe na jeuli, umpe Deo shauri. Tena asiwe kiburi, mjivuni wa dosari. Apige hatua nzuri, wewe akikuubili. Bwana umetupa chema, asante tunashukuru. Mwimbie Bwana zaburi, wewe ndiye mtu wake. Kumbuka Deo vizuri, kumbuka agano lake. Utazunguka sayari, wewe ni shuhuda wake. Ishi siri ya imani katika dhamiri safi.
Na iwe kwako neema yetu machache maneno, tuvuke wote salama kwa dunia yenye meno. Deo imara simama, hubiri la Mungu neno. Amina twakuombea, amina